Da, kweli hiyo changamoto rafiki yangu. Kwa hiyo Kisimbo naye anataka kulisi.
Bwana wewe acha tu. Yaani imefikia mpaka kipindi kwamba inakuwa kama mpaka sielewani na ndugu yangu kisa yule mwanamke. Alafu kaka naona kama tamaa tu hivi, kwa sababu yeye tayari ana mke, kwani asiniachie tu hivi navyokuambia ndugu yangu, mpaka tuelewani kabisa, yaani hatuelewani ndugu yangu, kisa yule mwanamke.
Acha ujinga Suria. Yule mwanamke anaukubali na wewe ndo mwenye nafasi kubwa sana kwa yule mwanamke kuliko yeye.
Kweli eh?
Yeah, mimi sina kwambia wewe jifikirie, muda mwingi sana unakuwa naye wewe. Usiku, mchana unakuwa naye wewe. Sasa leo hii ukiniambia unataka kumwacha, umwachie Kisimbo, inakuwa sio kweli. Umeona?
Kwa hiyo kaka, nataka kuniambia kwamba dalili unazoziona kwamba ile mali inaweza ikawa yangu, nisikate tamaa.
Wewe kaza ndugu yangu, mali yako.
Bwana, labda nikutoe wasiwasi ndugu yangu, kwa sababu wewe mwenyewe umenishauri jambo jema sana. Nilikuwa nishaanza kukata tamaa, lakini kwa hivi oya, mimi lazima nikaze na yule mwanamke lazima atakuwa himaya ndani ya himaya yangu.
Haki ya Mungu. Yaani kitendo cha kukaza wewe yule unampata. Ushansoma.
Ndio.
Afu sikia mwanangu. Kuna issue kidogo.
Ushaanza hivyo, ushaanza hivyo.
Mimi sina kwambia shemeji yako.
Ah, nini sasa? Oho, yale yale.
Shemeji yako kaniambia anakuja mwanangu. Hii serious. Shemeji yako kaniambia anakuja.
Yule wewe.
Yeah. Afu ukiangalia mfukoni sina akiba, ndani ndo kabisa. Yaani mwanangu, yani wewe ndo mtu wa kunistiri. Hebu kwanza nivalishe nguo ndugu yangu.
Tatizo lenu nyie vijana masharobalo nyie. Napenda sana hivi, alafu hapa hamna. Sema labda nikutoe tu wasiwasi wewe ndugu yangu bwana, siwezi nikakutupa. Hapa sijatembea na hela. Ila kuja tupitie mtaani hapa. Mimi lazima nikutoe. Wewe mwanangu sana, lazima nikutoe. Hilo ndoa shaka. Kwa hiyo kashaingia hapo au ndio yupo ingia hapo?
Hamna, bado haja. Ila kaniambia anakuja. Si unajua yule wa kusoma.
Ndio.
Umeona? Wamefunga shule. Na kaniambia bwana, mume wangu mimi nataka likizo yote niimalizie huko.
Kwa likizo yote atakuwa pale. Oya, kama nakuona unyama mwingi.
Unanijua?
Basi haina noma.
Fresh.
Tuseme hili limeisha. Tuondoke mtaani hapo nikakutoa chochote kitu kusudi uanzie, si unajua tena.
Nashukuru mwanangu. Mimi nakukubali.
Haina
Yaani mimi na wewe. Ah.
Haina noma.
Wewe
Jamani,
mambo za siku
poa shoga yangu.
nzima za miaka
Safi. Haki ya Mungu,
umependeza shoga yangu.
nimependeza wapi mimi jamani?
Sivyo? Niambie za kwako.
Poa, safi sijui za wewe.
Poa.
Ndio kama hivi tupo na mavazi yetu haya meusi basi.
Pole sana shoga yangu. Yaani niliposikia hii taarifa nikasema bora nije tu kwa shoga yangu nikupe pole. Yaani kama una mkosi vile, hata mwaka hujaisha.
Yaani wewe acha tusomee. Kuna wakati nawaza sana kumchukia baba yangu. Kwa nini alikataa kunisomesha au kuniendeleza na masomo? Sasa hivi ningekuwa kama wewe. Ona sasa. Kafosi niolewe. Leo haya mimi ndio alionikuta.
Usiseme hivyo shoga yangu, kile kitu huwa kinapangwa na Mungu.
Na pia kwa nini mpaka sasa hivi upo hapa? Usiende nyumbani? Pole.
Sonia, unajua hizi mila zetu, siwezi kurudi nyumbani mpaka nirithiwe.
Ha? Kulisiwa?
Pia hata mtoto sina. Kwa hiyo siwezi kurudi nyumbani mpaka nirithiwe.
Haya si mambo ya kizamani jamani. Kwani mpaka sasa hivi hizo mila bado zipo? Ha? Usikubali shoga yangu. Tena usikubali kabisa, na kama wanataka tuwarudishie tu gharama zao.
Yaani wewe unachukulia simple, ila mpaka mimi nimekaa kwa wakati huu natafakari vitu vingi sana kwenye kichwa changu. Kwani wewe unadhani mimi nina uwezo wa kulipa? Sina uwezo wa kulipa gharama zozote. Na baba yangu mimi namjua Sonia, hawezi kukubali kutoa kiasi chochote cha pesa.
Pole sana shoga yangu. Sasa utafanyaje?
Ninachofanya, nasubiri hiyo 40 ifike. Na imani ndio nitapata majibu ya maswali yangu yanayoniumiza kwenye kichwa changu.
Pole jamani, yaani ningekuwa mimi ningekuwa nishawatoroka sasa hivi. Pole. Usilie basi. Pole.
Sawa, vipi lakini uko nyumbani?
Tupo salama. Pole shoga yangu.
Mimi nishapoa mwenzio, maana ni wa kulia na kucheka. Siwezi kulia moja kwa moja.
Pole. Pole.
Haya, karibu.
Haya, poa bwana, mimi niko nimekuja kusalimia. Ila ngoja niwahi tu nyumbani.
Nashukuru kwa kujali uwepo wangu juu yako. Alafu vipi Sonia, umeshahitimu nini?
Hamna bado. Ila tu nimekuja kumwona tu mpenzi wangu. Si unajua?
Haki ya Mungu. Haya sawa. Mume wangu, mbona tangu jana sikuelewi? Kuna shida gani?
Yaani katika siku ambazo Suri amenivunjia adabu ni jana.
Amekufanya nini? Mbona Suri hana mambo hayo?
Mbona mambo hayo vipi huyu? Yule si mshenzi tu. Yaani Suri kuniambia mimi eti mimi nimemuua kakangu.
Mume wangu, mbona hayo mapya? Umemfanya nini mpaka kusingizia mambo makubwa kama hayo?
Sasa mimi nimfanye nini yule? Si mshenzi tu yule. Afu siku hizi sio anavuta yule. Yaani amekaa kipumbavu pumbavu. Yaani kila ninachokwanza siku hizi kila ninachomwambia ananipinga mimi kaka yake. Umeona? Yaani hana adabu yani. Yaani ni mtu ambaye yani wa hovyo. Yaani nimekwazika sana lakini sawa. Kuna siku nitamchakaza, mtakuja kushangaa. Hamtaamini kwamba mimi yule ni mdogo wangu.
Mume wangu, punguza hasira. Alafu kumbuka yule ni mdogo wako. Alafu mbona Suri hana mambo hayo?
Kwa hiyo ushaanza kumtetea, si ndio?
Hapana mume wangu.
Kwa hiyo hivi vitu ninavyokuambia hapa mimi nimevitunga, si ndio?
Sina maana hiyo.
Karibu.
Asante.
Jamani dada.
Niambie mdogo wangu.
Karibu.
Asante, mambo.
Poa, yani dada nilikuwa na kuwaza. Muda si mrefu hapa naongea kimoyomoyo, dada Rita wa kunisusa mimi.
Nimekuja mdogo wangu.
Karibu.
Haya, asante. Sijakususa lakini mambo tu mengi na tunajua tena.
Sawa. Kama unavyoniona hapa niko na mume wangu mwenyewe. Ananitoa majonzi na kuniliwaza mke.
Ni kweli ni bora hawe na wewe na ni bora pia akuliwaze, sababu atamliwaza nani sasa?
Nawe kama hivyo umenisusa, ila una tabia mbaya kia Mungu.
Hamna mambo mengi, ila usijali. Nilikuwa tunapita. Haya, basi mimi naenda. Ila ana shida ya shemeji Sule kidogo nikaongea naye.
Sawa, mimi nashukuru kwanza kwa kujali uwepo wangu juu yako.
Aya, ila usiwe mpweke. Kanitoa kidogo.
Haya.
Nakuja.
Toka.
Nishaanza hivyo.
Mi naona tusifike mbali, tuongee tu hapa hapa shemeji. Shemeji, kwani umefanya nini kaka yako?
Kwa nini unaniuliza hivyo shemeji? Kwani kuna tatizo lolote?
Tatizo lipo, kaka yako ana hasira sana dhidi yako, jambo ambalo sio kawaida yake.
Kwani wewe ulivyomuuliza kakwambia kuna shida gani?
Hakuninyoshea maelezo, alichonijibu yeye kaniambia umemvunjia tu heshima.
Sawa shemeji, ili swala naomba tuliache, tuliongea siku nyingine. Na hapa sio mahali pake pa kuliongelea kwa sababu ni story ndefu sana shemeji yangu.
Haya sawa, ila nakwambia hivi shemeji yangu, kwa sasa ushakuwa mtu mzima na wewe ndio mrithi wa Rahma. Si unamwona Rahma alivyo? Yaani wewe ndio unatakiwa umrithi Rahma. Hivyo basi unatakiwa upunguze vitu ama uache kabisa, maana nakujua wewe shemeji yangu una mambo mengi sana. Hivyo basi wewe ndio wa kumweka salama Rahma, usimfanye tena akajutia au akawaza tena kule alikotoka. Mimi sitapenda hiyo tabia.
Sawa shemeji, mimi kwa hili la mwisho hili mimi nimekuelewa wala sitokuangusha. Tupo pamoja shemeji yangu.
Asante kwa kunielewa.
Kwa mama ndio hivyo.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Lakini si unajua mfiwa anahitaji kumchagua mume anayemhitaji mwenyewe.
Hilo mama mimi nalifahamu, lakini unajua ukiangalia Rahma bado mdogo, Suria naye bado mdogo.
Ndio.
Umeona eh? Lakini hawa watu mimi najua mama, wewe unaweza kumshawishi yule Rahma kwa sababu unafahamiana naye na uko naye karibu na ni mtu ambaye anakuamini sana. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie tu kwa hilo. Hao watu wakikaa wawili, Suria mdogo, Rahma mdogo, wote ni wadogo, yani hawawezi kunani kuishi vizuri. Lakini mimi nikimuoa yule Rahma, mimi nitampa maisha mazuri kwa sababu wewe unajua hata kazi zangu ninazofanya. Kwa hiyo mimi naomba unisaidie kwa hilo mama.
Baba wewe unanipa mtihani. Lakini si unafahamu wewe una mke na familia. Lakini Suria hana mke. Kwa nini usimwachie mdogo wako huyo mwanamke aoe?
Mimi naona mama, tusiongee sana maneno mengi. Unajua mkono mtupu haulambwi. Hebu shika kwanza hii. Shika kwanza hii. Mimi najua hiyo itakupa nguvu wakati unaongea na Rahma.
We baba, mbona Umenipa mtihani mimi, eh? Mambo kama haya mimi nitayaweza wapi? Huu mtihani mbona mzito sana? Da! Ah, ndo dunia inavyotaka.